Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kuna masala tunataka tuyagusie, hukumu ya kufunga macho ndani ya swala. Sisi tuko katika kuelezea namna gani utapata khushui. Jana tulizungumza kwamba ni muhimu kwa mwenye kuswali atazame chini. Sasa je, ni sunna kufunga macho ndani ya swala? Ama kuwa ni sunna kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema ni uzuri mtu akiswali afunge macho? La. Lakini wanavyuoni wamekhtalifiana. Ama yeye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam imepokewa alikuwa akiswali hafungi macho, na kwa hadithi tofauti tofauti ya kuelezea kuwa kumkataza yule msichana alikuwa anataka kupita mbele yake akamkataza, maana alimuona. Kuna hayawani alitaka kupita akamkataza, maana alimuona. Hadithi ya kusema aloelezea, nilikuwa nikiswali nikawekewa pepo mbele yangu mpaka nikataka nichukue kitu katika zabibu za peponi, ni kwamba aliona. Hadithi ya mtu kumsalimia huko kwenye swala naye akamjibu kwa ishara namna hii, ni kwamba aliona. Lakini tujue kwamba hii mifano hii, haya maelezo tuelezeao kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hata kama alikuwa akiona, lakini alikiona mato, moyo wake bado umefungamana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na haya ilikuwa ni mambo kidogo katika zile swala zake zote alikuwa akiziswali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa wanazuoni watuambia kama madhhabu ya Imam Ahmad bin Hanbal, wao wamechukua ni karaha ikiwa utaswali na huku umefunga macho, lakini muadham ya wanazuoni wao wasema kwamba yategemea mwenye kuswali, ikiwa kufungua macho yamshawishi yale macho yake akiona kitu huwa yuatoka kwenye mizani, basi kufunga kwake ni bora kuliko kufungua. Sasa itategemea hali swali. Wewe unayeswali hali yako wawaje ukiwa ndani ya swala, ukiacha macho wazi, macho ya kuchukua katika ukiona kitu anze tena. Manake wengine hata sikuona, wakisha kuona cha wakumbusha, fulana hii imenikumbusha fulana yangu, suruali hii imenikumbusha suruali yangu iliyoibiwa, nilikuwa nakiipenda, nilinunua kwa bei ghali. Sasa yeye uko ndani ya swala amekuwa hukumbuka na pengine hukumbuka kila matukio aliokuwa kile kitu alikuwa nacho. Sasa itakuja tena swala la pili, macho tumefunga, nitafunga macho, kuna na masikio sasa sisikie. Maana kuna na simu siku hizi, simu fulani ikilia mlio kumbusha simu yangu ilikuwa naipenda simu. La haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Sasa itakuwa kazi sasa, tufunge mato, tufunge masikio, ila waweza ukaswali na ukafunga mato, si madhambi, lakini si sunna. Na ndio ukaona swala za usiku zina daraja kubwa, kwa sababu ni swala wakati wenyewe hali ya anga limetulia na huwa kuna giza. Ile swala ya usiku kila ukiswali sehemu giza ni bora zaidi kuliko sema ngoja ni washe taa. Lakini wengine huogopa usema sije nikazima taa bwana akatokea kiumbe kingine. Sasa wewe waswali atakuja kiumbe mbaya, atakayekuja imam malaika. Alhamdulillah kuona na malaika, wewe umcha malaika? Hata jini hufai kumcha, mwatee akuche. Asli jini humcha mwanadamu, lakini tulipokuwa sisi twawaogopa tukawajulisha. Wajua mwanadamu Mwenyezi Mungu amemjalia ndiye kiumbe powerful. Hata hawa hayawani kina mbwa, kina chui, kina simba, wana tabia Wewe ukitokea mbele yake kuna jasho hukutoka wewe mwanadamu. Ukiogopa kuna harufu ya uoga yeye huisikia, ndo pale sasa ndo tayari ataka kuja. Lakini ikiwa huogopi, kuna watu wakimwona jibu au wakimwona simba yeye ndo atakumfukuza, na yule husikia harufu kwamba huyu baba atanila mimi. Sasa wale waoga, mujarrad akitokea akisikia sauti ya mbwa tayari huogopa, kuna jibu hapo. Basi mbwa naye ameshasikia harufu ya jasho la kumuogopa. Wewe mwanadamu hutoka kitu cha kuogopa, wewe mwanadamu hutoka kitu cha kutoogopa. Yeye akahisi. Na jini ni hivyo hivyo. Kuna mjini akimwona mwanadamu henda mbio yeye, na kuna jini wewe ukenda mbio yeye akakufuata. Sikuwa ule jini ni mkali, lakini amekuona wewe ni muoga. Sasa wewe mwingine uswali, lakini yeye uswali ya Rabbi stara, kusije ukatokea kiumbe hapa. La, usiogope. Msimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usiogope. Na itakuja swala, je, ikiwa waswali akatokea mnyama mbaya ufanye nini? Na khiari, kiwa udhu huko endelea swali, mara nyoka hoyo ulizo start, niendelee au siendelee? Kiwa udhu huko endelea. Wewe muone nyoka ndani ya swala, ona udhu mwanzo utabaki. Mwingine aliwahi kusema akasema haifai kuvunda swala. Haifai kuvunda swala. Hali namna hiyo haifai kuvunda swala. Hufaa kuvunda swala kukitokea hariq, moto, inhidam, kuvunjika nyumba, kadhalika kukitokea mnyama mbaya, kadhalika kwenda kumuokoa mwenzako. Wewe ikiwa wewe waswali muona mwenzako yuwazama au yuwashambuliwa na mnyama, lazima uvunde swala ndio ukamsaidie. Je, wewe mwenyewe ukiwa waswali sema mwate nyoka aje? La, ikiwa mwenyewe imani yako kwa Mwenyezi Mungu ni ya nguvu, waweza akapita ule nyoka asikuguse chochote. Lakini sasa kweli itakuwekwa imani au wewe utabaki ndani ya swala utasoma maneno gani? Utaweza kusoma? Usije ukabakia ya Rabbi salama, ya Rabbi ya Rabbi, ya Rabbi, Mungu ajalie aondoke. Wewe badala kusoma sura katika swala umekuwa kuomba Mungu, Mungu akuhifadhi na nyoka. Kwa hiyo kukitokea tatizo ndani ya swala, waruhusiwa kuvunja ile swala. Ukiwa ndani ya swala wahisi kwamba kinaochangia kikubwa kwamba mimi kukosa khushui ni kufungua macho, umeruhusiwa kufunga macho, lakini si sunna kwamba Mtume swalla sallam amesema mkiswali fungeni macho, lakini ni ruhusa, mmeruhusiwa. Ikiwa wewe hutopata khushui ila kwa kufunga macho, funga macho. La mwisho nitakalo kutanabahisha, ndugu zangu, kuna watu zengine huja wakachelewa katika swala, wakaja imamu amesharukuu. Yeye akija imamu kwa kwenye rukuu hajaingia kwenye swala. Hakikisha ukiingia kwenye swala utamkuta bado imamu amerukuu. Lakini ukiingia kwenye swala imamu ndio sami Allahu liman hamida, usirukuu. Rukuu yako haina maana, haifai kurukuu. Rukuu yako haina maana. Ni kama yule mtu alokuja akamkuta imamu yuko kwenye sijida ati Allahu akbar, mwanzo akarukuu kisha ndo akasujudu. Anamwambia umeleta kitu hakina maana, na haifai kuleta nguzo bila mahala pake. Kwa hiyo hakikisha ukija imamu yuko kwenye rukuu, uhakikishe utampata kwenye rukuu, utarukuu na yeye. Lao imamu wewe wa rukuu na yeye imamu waitadili samia Allahu liman hamida, huna rakaa. Usihesabu ile raka yako ya kwanza, usihesabu. Kuhesabu rakaa ni kwamba umemkuta imamu yuko kwenye rukuu na wewe ukarukuu na yeye, mukapambana katika ile rukuu, hapo wewe wafaa kuhesabu ile ni rakaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man adraka al-imamu raki'an farakaa ma'ahu faqad adraka ar-rak'a, atakaye kumta imamu kwa kwenye rukuu akarukuu na yeye, kwa maana nyote mkawa kwenye rukuu, ushaipata rakaa nzima. Lakini wewe umerukuu, yeye imamu ndo huyo, mmepishana njiani. Kwa hiyo hakikisha wewe ndio hisabu rakaa, kama ni adhuhuri wakaswali rakaa tatu kwa ujinga wake, samahani kusema neno hili, lakini kwa ujinga wake ilikuwa atakawe na uhakika. Sisi kwenye dini hufanya mambo mepesi mepesi mepesi, ndio dini nyepesi, lakini wewe usiifanye nyepesi. Dini ni nyepesi, Wewe usifanye nyepesi, fanye nzito, kwamba ukifanya jambo la dini fanya kwa uhakika. Hii ni halali kuwa hakika, ni halali hakika. Hii ni haramu kuwa wewe nawe kutafuta tafuta mingi sana. Mbona katika mambo ya kidunia utafuta sana mingi? Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqimi swala. Swala magharibi.